Jina naitwa Lucia Nicolaus Kawala, natokea Sinoni, Arusha. Nimehangaika sana kupata mtoto, mimba zimeharibika 4, ya tano ndo nikapata mtoto kupitia Kivulini Maternity Africa. Wamenisaidia tatizo langu mpaka nikapata huyu mtoto.
Sawa. Wakati unapitia hiyo hali, jamii ilikuwa inakuzungumziaje?
Jamii ilikuwa inazungumza mambo mengi, watakwambia mara uende huku uende huku, lakini baadaye nikaja nikapata ufumbuzi wa kujua mahali hapa, nikafika hapa nikaeleza tatizo langu, nikapata kusaidika.
Mume wako alikuwa anazungumza nini wakati unapoteza hizo mimba tano? Mimba nne?
Mume wangu alikuwa anaumia, tumetembea sehemu nyingi lakini hatukupata suluhisho. Baada ya kujua mahali hapa ndo tumekuja tumepata suluhisho mpaka nimempata mtoto huyu.
Kivulini uliwasilianaje nao mpaka wakakupata?
Kivulini hapa nilipapata kupitia ni mtu tu alikuwa anazungumza Kivulini kulingana na tatizo langu, nikamuuliza, akanielekeza, nikaja na mume wangu, nikaeleza tatizo langu, wakanisaidia.
Unawaambiaje?
Naitwa Witness Gabriel Mole, natokea Arusha Sanawari. Namshukuru Mungu kupitia hospitali ya Kivulini nimepata mtoto.
Sawa. Kabla ya hapo ulikuwa umepoteza mimba ngapi?
Nimepoteza mimba 3.
Ilikuwaje Kivulini wakakuona na wakakusaidia?
Unasema?
Ilikuwaje Kivulini wakakuona wakakusaidia?
Nilikuja tu hapa kliniki kawaida, ndo nikawaelezea historia yangu, ndo wakaamua kunichukua na kunisaidia.
Okay. Una kipi cha kuambia watu ambao wanakusikiliza sasa hivi ambao wamepoteza mimba?
Na washauri kwamba waje Kivulini, maana ni hospitali nzuri, inasaidia watu.
Okay. Sawa. Na ulipitia tatizo gani kipindi kile unapoteza mimba?
Nimepitia changamoto nyingi. Kwa kweli mume wangu alikuwa mvumilivu, alikuwa akinitia moyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa majina naitwa Grace Ferdinand Asenga, ni mzaliwa wa Arusha. Changamoto niliyopitia kwenye uzazi wangu, niliweza kupoteza mimba 4.
Na jamii ilikuchukuliaje wakati unapoteza hizi mimba?
Jamii iliyokuwa inanizunguka haikunichukulia vizuri. Wengine walikuwa wananisema, wengine walikuwa wanasema sina uwezo wa kupata mtoto. Wengine walikuwa wanasema kwamba nimerogwa. Nimepitia changamoto nyingi. Hata kipindi naolewa, wengine walikuwa wanasema mimi sina huo uwezo wa kushika mimba.
Sawa. Una kitu gani cha kuzungumzia Kivulini pamoja na Mungu mwenyewe baada ya wewe kuweza kupata mtoto?
Nachopenda kuzungumzia kuhusu hospitali ya Maternity Kivulini, napenda kuwashukuru kwa sababu kuanzia nimefika hapa mimba ikiwa na mwezi mmoja, walinipokea vizuri, nikawaeleza changamoto yangu, wakaweza kunisaidia. Na kipaumbele walichokuwa wananipa ni kuhudhuria kliniki kuanzia hudhurio la kwanza mpaka mwisho wa kujifungua, niliweza kuhudhuria zote na hatimaye nikaweza kumpata mtoto huyu, na walinikea sana. Namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi nina mtoto na hata jamii inayonizunguka sasa hivi hawawezi tena kusema chochote. Nashukuru sana, nashukuru uongozi mzima Maternity Kivulini Afrika kwa kutusaidia, na waendelee kuwa na moyo huo huo. Maana mimi sasa hivi naishi kwa amani, kwa furaha. Maana nilikuwa najihisi kama ni jamii inayonizunguka Nilikuwa nahisi kama natengwa. Nilikuwa nimefikia hadi kipindi sasa naona siwezi tena kuolewa, ni bora nikae tu nyumbani. Maana nilikuwa naona nawapa shida watu wengine. Lakini namshukuru sana Mungu kwa sasa hivi ninaye mtoto huyu. Kwa kupitia hiyo hospitali naishukuru sana. Na mtoto na sasa hivi naitwa mama. Asanteni sana.
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Taraji.
Okay. Sawa. Na mume wako yeye anasemaje kuhusiana na hili?
Kwa upande wa mume wangu, napenda pia kumshukuru kwa sababu alikuwa ananipa moyo. Ananiambia inawezekana, endelea kuwa na moyo huo huo na wala usikate tamaa. Namshukuru sana. Na alikuwa kila ikifika kliniki ananileta.
Okay.
Kila uzurio.
Sawa. Asante sana.
Mtoto saba imeharibika.
Mimba 7 zimeharibika.
Ene nane taata ena.
Hii ni ya 8.
Naisho Enkai enashe amu aewuo sinanu alotu aitodol enkerai.
Anamshukuru Mungu kwa kupata mtoto wa kike pekee katika mimba 8, kati ya 8, 7 zilishaharibika. Kwa hiyo anamshukuru Mungu sana.
Naishukuru Baraka naleng amu ninye laieleseka mainoto.
Pia anamshukuru Baraka Maziku kwa sababu yeye ndio kamshughulikia katika hili swala na kumweka kipindi chote wodini kuweza kupata mtoto wake salama.
Amu ore paiteru kliniki naa kaiterua kliniki aata ilapaitin okuni.
Na alivyoanza kliniki, ameanza kliniki akiwa na miezi 3.
Ore ake paiteru kliniki naendelea naudi ilapaitin aare.
Alivyoanza kliniki alikuwa kwenye dawa kwa muda wa takriban miezi 2.
Ore ake paihu lapaitin aare auditoi, ore ake peedoli olapa le naapishana nejo ake furugeni oshiake.
Alivyoanza kuchomwa miezi 2, alivyofika mwezi wa 7 mimba ikaanza kuleta tatizo, ndio akalazwa wodini na akaanza kupata huduma stahiki.
Naishukuru ildakitarini pookin amu etudumutua ambulance naponunui aponu ayayie.
Pia anashukuru madaktari na hospitali ya Kivulini kwa kuchukua ambulance kutoka hospitali kwenda kumchukua nyumbani kwa ajili ya kupata huduma.
Naishukuru Enkai naleng amu aetuo aponu aramat omaishiu nalo ang' nalo abik olapa obo nalotu tele apa ng'ole le naudo.
Pia anamshukuru Mungu kwa sababu alilazwa raundi ya kwanza hospitali takriban mwezi mmoja, wakamruhusu akaenda nyumbani. Alipofika mwezi wa 8 ndio akarudi akaja kukaa mwezi mzima na kufanikiwa kujifungua mtoto.
Naponunui ailasa najokini ore ntarikini 17 nikiramati.
Pia anashukuru madaktari kwa sababu aliweza kuokolewa mtoto wake, kwa sababu waliweza kumtoa mtoto akiwa temu, yani akiwa amefika umri sahihi kwa kuharakisha, kwa sababu alipewa appointment ya kulazwa mapema ili aweze kujifungua mtoto.
Metarrekoki naa oloshi gos amu eitu aikata abaiki, nerreshi taata ilo gos amu etejoki ninye oshi ogorito nkera.
Serero ni mgonjwa wetu ambaye amekuja kwetu kuanza kliniki akiwa na mimba changa kabisa, lakini katika kuja kuanza kliniki kwake kidogo katika kuchukua historia ya mimba zilizopita tuliona ana mimba 7 ambazo zilikwisha kuharibika, lakini hii ni mimba yake ya 8. Kiukweli tulimchukulia kwa nafasi ya kipekee sana na kuweza kumhudumia na kumweka kama mtu mwenye kundi la watu hatarishi ya kukosa mimba nyingine, yani tunasema high risk, ambapo ni kwa kitaalamu tunasema hawa watu wanakuwa na historia mbaya ya kizazi, bad obstetrical history ambayo ni BOH. Kwa hiyo Serero huduma ambayo alianza kuipata toka alipoanza kuja kliniki, kwanza alianza kliniki mimba yake ikiwa na wiki 13 na siku 1. Tukamweka kwenye sindano. Sindano hizi zilikuwa zinamtaka ahudhurie kliniki kila wiki, kila wiki mpaka wiki ya 20. Kwa hiyo alihudhuria bila pingamizi yoyote. Bahati nzuri alikuja na mwenzi wake. Mwenzi wake tunashukuru Mungu na yeye alitupa ushirikiano mzuri sana, wenye kuhakikisha mama anamleta kliniki kadri tulivyomhitaji.
Lakini kingine ninachoshukuru kwa Selelo, kidogo ana ushirikiano ambao ni mzuri, hata mwenzi wake pia. Selelo alipata shida nyumbani, alianza kujisikia maumivu makali sana chini ya kitovu. Yeye kwa kufikiria mimba zilizopita akawaza kwamba na mimba hii inaelekea kuporomoka, lakini kutokana na mahusiano mazuri tuliyoyajenga kati yetu sisi na mwenzi wake pamoja na yeye mgonjwa, waliweza kunipigia simu mara moja. Najisikia moja mbili tatu, nikawaelewa. Nilichokifanya, nilifanya kuwasiliana na uongozi, uongozi ukanipokea, ukaagiza ambulance ya kituo. Ambulance ya kituo ikaenda mpaka kijijini kwake kidogo.